Wanaume na wababa katika wilaya ya Geita wameombwa kufikisha malalamiko yao kuhusu ukatili wa kiuchumi kwenye dawati la jinsia katika vituo vya polisi ili changamoto hizo zishughulikiwe kisheria. Ukatili huo unahusishwa kunyimwa msaada wa kifedha na wake zao au wake kugoma kushiriki katika kuhudumia familia. Wito huo umetolewa na afisa wa dawati la jinsia wilaya ya Geita, Christina Katana, wakati wa maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Mama Samia maarufu kama EPZ mjini Geita.
Kesi za ukatili ambazo tunaziona, yani ambazo watu wanaziona kabisa hii ni dhambi kubwa, ikitokea anakimbia kuripoti, ni zile ambazo zinaangukia kwenye ukatili wa kingono, mambo ya kubaka, kulawiti, yani hayo kidogo watu hawapozi damu. Huo ni ukatili wa kingono nimetaja, si ndio? Kubaka, kulawiti, hayo ni makosa ambayo yanafanyika na yanaripotiwa, na kama nilivyosema hakuna aliye juu ya sheria, yanafanyiwa kazi, upelelezi unafanyika, watuhumiwa wanakamatwa. Haya, kuna ukatili ambao hauripotiwi sana. Kuna ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi watu wanagugumia, wanaumia chini kwa chini, na hasa kundi la wanaume. Siku hizi tunasema wamama tumejitafuta, kwa sehemu tumejipata, si ndio wamama eh? Kwa sehemu tumejipata, tunajielewa eh? Tuna kitu chochote. Sasa kwenye vitu hivyo tulivyovipata wamama, changamoto ambapo inatokea ni kule mama kujiona yeye tena sio sehemu ya familia katika kushughulikia mambo ya kifamilia kiuchumi. Mama ana kipato na mume wake anajua kwamba ana kipato ambacho anaweza akasimama na kusaidia familia, lakini mama anabaki na ile, sijui ndio niseme mtazamo, sijui niseme kitu gani, sijui niseme ukatili. Mimi ngoja niseme ni ukatili. Mama ana kipato lakini anasema umenioa, umenileta, unatakiwa ujue nakula nini, navaa nini, naishije, sijui nini, anamuorodheshea mambo kadha wa kadha pale. Jamani, huyo mtoto wa mama mkwe si utamuua? Eti wa mama? Si ndio hivyo jamani? Sasa huyo baba wa watu yeye ashughulikie kila kitu, ashughulikie watoto, ashughulikie. Na wewe ambapo una kitu ambacho unaweza ukamsupport mwenzio kufanya kitu kwenye familia, unabaki kusema si umenioa? Kwani umeoa kipato changu? Ha. Kumbe amekuoa wewe tu, mbona kipato chako sasa hautaki hata uchangie? Wamama, huo ni ukatili wa kiuchumi. Wababa, likikukuta la hivyo ripoti. Tusibebane sana eti. Wewe kama una mama ambaye yeye hela yake ni yake, hataki kukusaidia chochote, toa taarifa na yeye tumuelimishe anatakiwa afanye nini. Si ndio hivyo jamani? Huo ni ukatili wa kiuchumi ambao hauripotiwi, lakini wababa mnaumia chini kwa chini, mnagugumia tu. Sasa wanawake tumewaoa, lakini unakuta wote ni wafanyakazi, mambo ya nani ananiachia mwenyewe. Mnatoa taarifa wapi? Mnaumia, mtakufa mapema. Kwani huo sio ukatili? Ni ukatili tena, nimeshausema kwamba ni ukatili wa nini jamani? Wa kiuchumi. Unapokuwa na kitu ambacho ni wezeshi kwa familia, kwani tunatafuta kwa ajili ya nani? Si tunatafuta kwa ajili ya familia zetu jamani? Au wenzangu mna kitu zaidi ya hapo kwamba unatafuta kwa ajili ya sijui. Sasa mnatafuta kwa ajili ya nini? Eti wa mama wenzangu, tunatafuta kwa ajili ya nini? Familia ndio hizo sasa. Kuna wenzetu wachache wanatuangusha, anamwachia baba wa watu, baba wa watu anaenda anatembea, yani hata akili haikai sawa, anawaza mama anaweza akalipa hata ada ya mtoto mmoja, pengine wana watoto wanne, baba wa watu anatembea mpaka wanagongwa na magari. Tunabaki tukisema hey, kuna jini linatulia waume zetu, litawamaliza. Jini ni sisi wenyewe na uchoyo wetu. Mungu atuhurumie, si ndio? Lakini wababa nimesema msikae kimya, huo ni ukatili. Kama ulikuwa hujui, huo nao ni nini? Wa kiuchumi. Maana nimeulizwa upi unaripotiwa zaidi na upi hauripotiwi. Huo wa kiuchumi huo mimi nakutana nao tu chini kwa chini kwenye majukwaa ya majadiliano. Lakini kwa nini hamsemi? Kwa nini hamtolei taarifa? Tutoeni taarifa, si ndio? Wamama, hiyo tabia ni chafu, tuachane nayo, sawa?
Kuna jambo moja ambalo tunawakatili akina baba kuwanyima stahiki yao. Yaani kuna muda ambao huwa tunazunguka pembeni, lakini ile stahiki ile ndio chanzo cha migogoro yote. Uongo kweli? Uongo kweli? Turudi tena kwa akina baba. Akina baba na ninyi ndio pia ni wakatili mliopitiliza. Hivi inawezekanaje mtoto uliyemzaa unaanza kumwingilia na mama yake yupo? Si tumechagua kutokomeza ukatili? Hatuwezi kunyamaza, lazima tuseme.
Na leo ndio kilele. Akina baba tuache kuwaingilia watoto tuliowazaa, badala yake mama zao wapo, tuwatumie mama zao. Lakini hiyo pia inatokana na imani za kishirikina wakati mwingine. Jamani, hakuna utajiri unaokuja kwa kutumia njia za mbadala. Mafanikio yanakuja kwa jitihada, bidii, kujituma na uaminifu.
Mimi nitoe changamoto tu kwa mkoa wetu wa Geita. Wetu wa Geita bado una changamoto kubwa sana kwenye masuala ya kutoa huduma kwa wahanga. Kesi zetu nyingi hazifiki mwisho, haziwi na matokeo tunayoyatarajia, zinaishia katikati. Wazazi hawatoi ushahidi, hawafanyi nini. Hakuna mtu hata mmoja anayevaa kiatu cha mtoto. Hakuna mtu hata mmoja anayevaa kiatu cha yule mtu aliyefanyiwa ukatili mbaya, mfano wa ubakaji. Katika jicho la kisaikolojia, hata kwenye zile huduma tunazotoa kwa wahanga, mara nyingi hata kama vyombo vinajitahidi sana kutoa huduma za msaada wa kisheria, kutoa huduma za kidaktari, za kitabibu, lakini kuna investment ndogo sana katika kutoa huduma ya msaada wa kisaikolojia. Kazi ambayo ilitakiwa ifanywe na familia, leo tumewachia vyombo vya habari pamoja na nini na shule. Ndio maana tunapeleka watoto wetu wakiwa na miaka 2 shuleni, wakati ambapo sisi tungekuwa tunawajenga, tunawaimarisha, tunawajenga kimaadili. Wazazi tunafikiri kwamba walimu ndio wanatakiwa kuwajenga watoto. Wazazi tunafikiri watoto wanatakiwa wajifunze kutoka kwenye midoli, si ni sawa? Tutaka kuamini sasa watoto wanajifunza kutoka kwenye midoli. Piga simu za wamama siku za weekend. Zile simu zinapokelewa na watoto. Wamama tuonyeshe mikono, tupunge mikono. Simu zetu tumezihand over kwa watoto siku za weekend. Yaani haukuwepo siku nzima, ulikuwa sokoni Nyankumbu, ulipotoka Nyankumbu simu umempa mtoto. Anacheza midori, anacheza games na nini na nini na vitu vyote ambavyo wanafanya. Ndio maana nimesema swala la kulea tumelihamisha kutoka kwenye family kwenda kwenye media pamoja na nini na schools na shule. Ndio maana tunashuhudia haya tunafanya nini? Tunashuhudia. Tunaposema chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia, hebu mwambie jirani yako, mwambie chagua kuimarisha familia yako. Mwambie rudi kwenye familia. Kama ni baba mwambie achana na michepuko, rudi kwenye familia. Kama ni mama mwambie punguza vikoba, rudi kwenye familia.